Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu aliye hai. Na kusalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mkuu sana. Anasema hata tusipoamini, yeye bado anadumu wa kuaminiwa. Fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Nataka nikwambie ziko fadhili za Mungu asubuhi ya leo. Uko uaminifu wa Mungu asubuhi ya leo. Liko tumaini tena. Bwana asifiwe sana. Kuna kuinuka tena, kuna kuendelea mbele tena. Ni siku njema ambayo Mungu ameifanya, ambayo tutauona wema wa Bwana. Na asubuhi ya leo Mungu ameweka neno moyoni mwangu. Nilikuwa nalitafakari asubuhi ya leo, na hata nilikuwa sijui nitasema nini na watoto wa Mungu, lakini neno hili likaja kwa nguvu sana, likanijia kwa nguvu sana. Nikasema hili neno nitawashirikisha watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Naomba tushirikiane kwa pamoja kulitafakari neno hili na litusaidie katika maisha yetu, lakini litusaidie kuanza hii siku na Bwana. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Yeremia 9 mstari wa 23 na 24, Yeremia 9 mstari wa 23 na 24, Biblia inasema Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana mwenyewe ambaye ni Mungu wetu anasema hivi, anasema mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, mwenye maarifa asijisifu kwa sababu ya maarifa yake, mwenye utajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Bwana asifiwe sana. Mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili zake. Mungu alipokuwa anasema mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, hekima ni jambo zuri. Hekima inakusaidia kutambua namna ya kuingia na namna ya kutoka. Hekima inakusaidia namna ya kuwajibu watu. Hekima inakusaidia namna ya kuishi na watu. Hekima ni jambo zuri, ni jambo zuri kabisa la kimungu. Lakini Mungu anasema mtu mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Anasema wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, kwa sababu ya pumzi labda ambayo ulionayo. Usijisifu kwa sababu wewe unaishi. Usijisifu kwa sababu wewe haupitii changamoto yoyote. Usijisifu kwa sababu huumwi. Usijisifu kwa sababu hujawahi lala gerezani au hujawahi kwenda jela. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na tafakari asubuhi ya leo, nikasema hivi, wale ambao wamefungwa magerezani, je, wao ni wabaya kuliko sisi? Au je, sisi ni wema kuliko wao? Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Anasema mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake. Usijisifu kwa sababu wewe ni bora kuliko mwingine. Usijisifu kwa sababu biashara yako inatembea vizuri. Usijisifu ukasema ni nguvu zako mwenyewe, ukasema ni akili yako mwenyewe. Wale walioko mashuleni, usijisifu kwa sababu unafaulu kuliko watu wengine. Usijisifu kwa sababu wewe ni kipanga darasani. Bwana asifiwe sana. Usijisifu kwa sababu ya nguvu zako. Usijisifu kwa sababu ya akili ulizonazo. Usijisifu kwa sababu ya utajiri ulionao. Inawezekana ni kweli umesweti ukafikia hapo ulipofika, lakini Mungu anasema usijisifu kwa sababu ya utajiri ulionao. Lakini anasema bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua. Yaani kama ni jambo la kujisifu na la kujivunia, na la kufurahi. Ni kwa sababu unamjua Mungu, ni kwa sababu unamfahamu Mungu kwa marefu, kwa mapana, kwa kina. Unamfahamu Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaufahamu uweza wa Mungu, unaufahamu utendaji wa Mungu. Anasema mtu wa namna hiyo ndio ajisifu. Kumbe kumfahamu Mungu na kumjua Mungu ni zaidi ya hekima. Kumbe kumfahamu na kumjua Mungu ni zaidi ya utajiri. Kumbe kumfahamu na kumjua Mungu ni zaidi ya nguvu. Bwana asifiwe sana. Ni zaidi ya jambo lolote. Tafuta kumjua Mungu, mwana wa Mungu. Tafuta kumfahamu huyu Mungu. Tafuta Mungu akae ndani ya moyo wako. Mungu akae kwenye maisha yako. Yaani Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu awe kiongozi wako. Jambo lolote halitakutetelesha. Maneno ya watu hayatakutetelesha. Umasikini hautakutetelesha. Hali ngumu haitakutetelesha. Kupita jangwani hakutakutetelesha. Tafuta kumjua huyu Mungu. Hata utajiri ukiwa nao kiasi gani hautakufanya uwe limbukeni, hautakufanya utetereke. Bwana asifiwe sana, kwa sababu unamjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Daudi anamwambia mwanaye Sulemani, anamwambia ewe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Bwana asifiwe. Anamsii, anampa mausia Sulemani kwamba mwanaye amjue Mungu wa baba zake. Bwana asifiwe. Kwa sababu Daudi alimuexperience Mungu, aliexperience ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Aliexperience wokovu wa Mungu, aliexperience Mungu akimuokoa na makano ya simba, aliexperience Mungu akimuokoa na dubu, aliexperience Mungu akimuokoa na mtu ambaye mwanzoni alikuwa anaonekana kama anampenda sana, anamkubali. Alimuokoa, alimuexperience Mungu alimuokoa kwenye mkono wa Sauli. Sauli ambaye alimleta Daudi akakaa ikulu pamoja naye. Daudi alikuwa akimwimbia nyimbo Sauli alipokuwa akipagawa na mapepo. Daudi alipomshinda ule Mfilisti, Sauli akamsogeza Daudi karibu yake, akawa karibu yake. Amemexperience Mungu akimuokoa na mtu aliyekuwa karibu yake. Kumbe kuna watu wanaweza kuwa karibu yako na wakawa kinyume na wewe. Kumbe unaweza kuwa na watu karibu yako na wakawa wana nyuma ya mgongo wako wakawa wanakusema, nyuma ya mgongo wako wakawa wanatamani uangamie, nyuma ya mgongo wako wakawa wanatamani ufe. Bwana asifiwe sana. Daudi alimuexperience Mungu kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Anamwambia mwanaye Sulemani, mjue Mungu wa baba yako. Yaani ni kama anampa urithi, anamuhusia kwamba Mungu wa baba yako ndio kila kitu katika maisha yako. Umjue, umfahamu na umkubali. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Tafuta kumjua Mungu. Usijivunie utajiri usio yakini. Usijivunie maisha mazuri kwa sababu unayo. Usijivunie hekima. Usijivunie utajiri. Jivunie kumjua huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Utajiri unaweza ukaja ukaondoka, kila kitu kinapita. Bwana asifiwe sana. Lakini neno la Mungu halitapita, linadumu milele, na neno ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Tafuta kumjua Mungu, tafuta kumfahamu huyu Mungu. Hutateteleka, hutateteleka, na kuhakikishia hutateteleka. Mungu ni kila kitu katika maisha yako. Mungu ni kila kitu katika kazi yako. Mungu ni kila kitu katika biashara yako. Mungu ni kila kitu katika masomo yako. Tafuta kumjua huyu Mungu. Ndiposa katika Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Bwana asifiwe. Anaendelea anasema, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Anasema bali utamkumbuka Mungu, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Mungu ndo anayekupa nguvu za kupata utajiri. Mungu ndo anayekupa nguvu za kufanya kazi. Mungu ndo anayekupa akili. Mungu ndo anayekupa hekima. Mungu ndo anayekupa maarifa, si nguvu zako mwenyewe. Nyenyekea tu. Wewe mtumaini Bwana. Wewe mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Mfahamu huyu Mungu. Tafuta kumjua huyu Mungu. Jivunie kutembea na Mungu. Jivunie kuwa na Mungu katika maisha yako. Jivunie kuwa na Mungu moyoni mwako. Jivunie kuwa na Mungu katika kila jambo unalolifanya. Nataka nikwambie, nao utauona wema wa Bwana, utaziona fadhili za Bwana. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Mungu ndiye anayetenda wema na hukumu. Kwa hiyo tumjue huyu Mungu, tumfahamu huyu Mungu, na tunamjua Mungu kwa kulisoma neno lake, kulitafakari, kulikubali na kuliamini. Bwana asifiwe sana. Mungu anajifunua kwenye neno lake kwa namna ya ajabu sana. Nataka nikusihi siku ya leo, unapoianza siku yako, tafuta kumjua huyu Mungu, tafuta kumfahamu huyu Mungu, utauona wema wa Bwana. Nataka nikwambie, hautatetereka, hautakaukiwa, hakuna jambo litakalokutikisa, kwa sababu Mungu atakuwa ni ngome yako. Mungu atakuwa ni mwamba kwako. Mungu atakuwa ni jabali lako. Yeye atakuwa ni ngao na kigao. Mungu atakuwa ni Mungu wako, nawe utakuwa ni mtoto wake. Mungu atakulinda uingiapo na Mungu atakulinda utokapo. Mungu atalinda biashara zako. Mungu atalinda watoto wako. Lakini zaidi ya yote, hutateteleshwa na jambo lolote. Mungu akubariki sana na kutakia neema ya Mungu siku ya leo. Mungu atembee pamoja na wewe. Mungu akuongoze kwenye kila jema unalolifanya. Mungu akakupe neema ya ajabu, neema ya ajabu ya kuuona wema wake, ya kuziona fadhili zake. Mungu akafungue macho yako ya rohoni upate kuona wema wa Bwana. Lakini zaidi ya yote, Mungu akakusaidie kutengeneza mahusiano yako na yeye. Mahusiano yako na Mungu ni jambo la msingi, na ndivyo utakavyoendelea kumjua Mungu, kumjua Mungu, kumjua Mungu. Bwana akubariki na kukulinda. Mungu akuhifadhi, abariki biashara zako, abariki kazi zako, abariki masomo yako, akuongoze katika kila jambo unalolifanya. Mungu akajifunue kwako kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Magumu akayafanye kuwa mepesi. Siku ya leo ikabarikiwe katika kila jambo utakalolifanya. Mungu akakufungulie milango katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini.